Tanzania, karibuni tujuane, karibuni tutambuane.
Kwenye mikutano inapofanyika, tunakuwa tunaenda vijijini pamoja na inafanyika hapa mjini, tunatoa elimu raia wa Tanzania ni nani. Kwa hivyo tunahamasisha wananchi kwamba tuunge mkono kwenye hii hiyo jirani yako, kwa sababu tuna imani wananchi na uhamiaji, naamini kwamba mwananchi ndio mlinzi wa kwanza wa nchi.
Ya kampeni ya Mjue Jirani Yako ni kwamba tunataka wananchi wote wawe shirikishi na waweze wao, ni sababu ni walinzi ambao wanakaa kwenye jamii, waweze kutusaidia hawa wageni wanaokaa nchini bila kuwa na vibali sahihi. Na tunataka nchi hii wageni tunawapenda, lakini waje kwa utaratibu, na mwisho wa siku tuwe na nchi salama ambapo wageni wote wako nchini wakiwa wanatambulika na shughuli zao zinatambulika, wanaingiza mapato, lakini swala la usalama tunajihakikishia kwamba tupo salama kwa kuwatambua watu ambao wapo nchini. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana kwamba kuhakikisha kupunguza kwanza kabisa, kama hatutaweza kumaliza, lakini kuwe hakuna wahamiaji haramu kiholela katika nchi yetu, na sana sana katika hii mikoa ya pembezoni. Kwa hiyo 4R za Mheshimiwa Rais zinatekelezwa vizuri kabisa katika kutoa elimu shirikishi kwa wananchi na mambo pia ndio yanayoendelea sawa sawa. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa idara kutoa elimu kwa wananchi. Na hata hivyo kuna vibali vya muda mfupi sana ambavyo tayari vimeanzishwa. Hivi ni vibali vinaitwa seasonal migrant pass. Mgeni yoyote ambaye anataka kuja kufanya kazi kwa muda, kama ni mashambani, kama ni ufugaji au na shughuli nyingine, anapewa kibali hiki kuingia nchini kwa muda mfupi na kuweza kufanya. Na hii katika swala la ulinzi sisi inatusaidia kwamba hao wananchi wote wanaweza kuingia kwenye system na tunahakikisha kwamba hao wageni wanaingia na kutoka nchini, warudi walipokuwa wametoka. Kwa hiyo katika kufanya doria za mara kwa mara, tunafanya doria hizi tukikuta watu ambao wanafanya kazi bila vibali vyovyote vile nchini, basi hatua kali inachukuliwa ikiwemo na kuwarudisha nchini kwao.
Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi James Mwanjotile, ndio afisa uhamiaji wa mkoa wa Geita. Hali ya uhamiaji haramu Geita kiujumla tunaweza kusema iko juu kiasi. Tunapambana sana kwa sababu wahamiaji wengi wanatoka Burundi, Rwanda na wengine Uganda. Lakini kinachowaleta huku ni masuala ya kilimo, uchimbaji wa madini, pia kuna ufugaji. Kwa hiyo tunajitahidi sana kupambana nao na kuelimisha namna gani waweze kuingia nchini na kuweza kufanya hizo kazi. Lakini tunajitahidi kupambana nao kushirikiana na vyombo vingine vya usalama ili angalau kuhakikisha nchi yetu inabaki salama. Mwezi huu kwa miezi mitatu iliyopita tumesha kuondoa 207 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9. Lakini bado kuna wengine tunawashikilia, tunaendelea na taratibu zingine. Tumeanza kwa vipeperushi ambavyo tunagawa, lakini pia tumekuwa tukitumia redio za mkoa wa Geita zilizopo. Mara nyingi sana tuna jioni au asubuhi na tusikia tunajaribu kuelimisha jamii kuhusu kampeni ya Mjue Jirani Yako. Na kifupi, kampeni ya Mjue Jirani Yako ni kwamba uliye naye jirani lazima ujue ni nani, anafanya nini, anatoka wapi. Hatumaanishi ukabila, lakini hapana, lakini angalau mjue kwamba jirani yangu ni mtu anatoka wapi, anafanya nini. Sawa? Hiyo itatusaidia wananchi wakishaelewa vizuri. Kama hutamtambua huyo jirani yako, basi taarifa tuzipate sisi kama uhamiaji. Ukishinda kupata uhamiaji, peleka kwenye chombo cha ulinzi na usalama, watatujulisha na sisi tutalifanyia kazi. Lakini maana halisi mjue jirani yako ni kwamba lazima ujue unaishi na watu aina gani. Unaweza kukaa na mtu ambaye ni hatari, kama sio kwa usalama wa nchi leo, hata kesho kutwa. Sasa tunatakiwa kuzuia mwanzo mpaka mwisho.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya.